Sawa Mkojani. Turudi nyuma kidogo. Zamani uliwahi kupata ubalozi wa kampuni fulani ya kamari kule Wasafi, lakini baada ya muda mfupi tu ukatangaza kwamba bwana Machao amekuzidi na ule mkataba ukawa umeisha. Baadaye ukatoa tamthilia ya Umbambamba ambayo pia Wasafi walitangaza kuichukua kuipeleka kwenye TV. Haikuchukua muda, ikawa pia imekatishwa. Watu wanaona labda kuna namna wewe na Wasafi kuna maelewano hayako sawa kwenye masuala ya mikataba ya hizo dili ambazo mmekuwa mkipeana. Ukweli upo vipi?
Ukweli mimi na Wasafi hakuna shida yoyote. Kuisha tukawa tumemaliza. Baada ya hapo ikaja Umbambamba, ilikuwa ni kipindi ambacho kinatakiwa kikiruke miezi mitatu kutokana na aina ya hadithi yetu, na kweli kikafanikiwa kuruka ndani ya miezi mitatu, kipindi kikaisha. Sasa wewe unataka tufanye sasa kama mchezo wa zamani ule wa Tausi, sasa hadi nizeeke ni kwako hapo Wasafi.
Amen.
Kwa hiyo kama ikiwa
Wiki mbili tu wakati story inaendelea, nyinyi mlitoa tamthilia nyingine.
hapana, kutokana na mkataba ulikuwa unasema mimi naweza nikawa na kipindi kwenye TV lakini nikawa naendelea na content zangu za online. Mkataba wangu na niruhusu Wasafi waonyeshe kipindi, lakini na mimi niwe na content. Tena wewe ndio unayasema hayo mambo kwamba mimi nimesaini Waziki. Ni kweli mimi ndo comedian wa kwanza Tanzania kupata mkataba wa distributor wa Ziki Company. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, vitu mnaona vinakwenda. Jambo
Kwa nini sifa zako hatusemi kidogo bado hai?
hawatasema sasa mfumo ulipo mpaka ufe. Sasa watu watakusifia ukiwa hai, wewe piga kazi. Wewe hata hapo sasa hivi hatuwezi kusema kitu chochote. Siku ukiondoka ndio utakuwa umeacha kitu cha watu kuweza kukuzungumzia. Yeah.
Sawa, swali la mwisho.
Nachoka.
Sawa. Distributors hao mfano kama Ziki na distributors wengine, wasanii wengi, kampuni nyingi zimekuwa zikiwaogopa. Tayari kuna mentality ya kwamba hawa watu wanachukua pesa nyingi sana kwenye loan na vinginevyo. Wewe alipokukopesha haukuwa na maswali mengi kwenye kusaini ile deal?
Nataka ongezea hapo ili jibu yote. Kuna mabadiliko ya mapato
Makubwa, mabadiliko yako makubwa tu na naendelea vizuri, na sidhani kama nitaiacha hiyo Ziki leo wala kesho, kwani ni tabu ya watu kupitia hao jamaa. Lakini pia nikikujibu wewe, mfano leo nimesaini mkataba wa kuwa balozi wa Rapt Camera, sio, umeshanielewa? Kabla sijasaini, tunachoangalia mikataba ni wanasheria wangu, iko sawa, inaniridhisha. Maana kuna mtu alishangaa kuona na kipindi kwenye TV alafu na kipindi online. Si dhambi, kwa sababu mkataba unakuruhusu wewe kufanya hivyo vitu. Kwa kikubwa wasanii, tuache njaa katika mfuko mweupe. Unapoletewa mkataba tulia kwanza, soma, ridhika nao, hautakupa shida. Usiiangalie ile hela. Sisi wengi tunaenda kuangalia katika kipengele cha hela, hatusomi zile peji. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikasema. Mtu akisema sio kuhusu kampuni fulani fulani, mimi naona niko sawa nao, niko vizuri. Shukrani pamoja. Asante sana.
Umetisha sana.
Hapo lakini yanakuja kwa upande wako.
Sijui sasa labda
Alafu by the way pia
pia ni kama mtu wa mfano kuelewa unafanya kitu gani. Ukishaelewa unafanya kitu gani, basi hata watu wa marketing wanaweza kuwekeza kwako, kulinda brand yako, vitu kama hivyo, kuzingatia tu biashara yake. Katika swala kwa nini mimi, kwa sababu mimi ni Mkojani, alafu biashara wanapokaa watu wa marketing katika vikao walizi mwandishi wa habari, si Kiingereza mtaji. Karibishe bosi aongee.
Thank you very much for Mr. Mkojani to being our Bangalore brand ambassador for Sencore, Sony, Canon, Nikon. We are doing all the international brands. And today I welcome all of you for this press conference. Rapt Camera Electronics started our operation in Tanzania last year. We got a very good warm welcome from the Tanzania market, and we want to add a very high quality product to this market. And from the Sencore, Sony, Sharp, Canon, Nikon, all is our major international brands to be displayed and distributed here in this market. We have a very dedicated staff who will answer any of your inquiries, any of your questions, doubts, and then we wanted to get good support from you to promote this product in this market. Thank you once again for this occasion, and we're looking forward to have a future partner meeting in the future. Thank you.
Thank you, thank you, thank you so much.
Tukaanza kupokea maswali kwa yoyote mwenye swali kuhusiana na uzinduzi huu wa Senco Tanzania.
Utaipeleka wapi unaiona kampuni? Kama wewe utaipeleka wapi? Unahisi wewe utaipeleka wapi na utaichukua bidhaa kuisambaza wapi na wapi kwetu Tanzania? Kwa kuanza.
Kampuni mimi naipeleka Tanzania nzima. Naipeleka Tanzania nzima na East Africa kwa ujumla, kwa sababu kote kwa nguvu yangu ni kubwa na nina mashabiki. Kwa hiyo na kwa ubora wa kampuni nimejiridhisha una grade zote za mimi kuwa balozi na ujumbe wa kifua mbele na kuwaambia wadau mbalimbali waweze kununua bidhaa hizi za Senco.
So umeplani kuweza kuitumia katika sini zako za kazi, labda kutumia blender, kutumia taa, kuweza kuisukuma kwa urahisi. Una plani hizo au utafanyaje?
Pia ni moja ya katika mkataba wangu katika kuhakikisha Senco inakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Hivi ninavyokuambia nyumbani kwangu nimetoa vitu vyote, kuanzia blender, majagi, vitu vyote ni Senco. Kwa hiyo hata nitakapokuwa nafanya production nadhani mtakuwa mnaviona mle ndani hivi vitu vikiwa vinaonekana zaidi na kuwaonyesha trial mbalimbali kwamba inafanya kazi katika uwezo gani.
Ni mkataba wa muda gani?
3 years. Miaka 3 kwa Kiswahili.
Sawa. Umewekeza shilingi ngapi
Wapi?
kwenye huo mkataba?
Aha, sasa kwenye kuingiza shilingi ngapi ni hela ndefu sana. Katika mikataba ambayo nimewahi kulipwa hela nyingi, nadhani huu ndio umevunja rekodi toka nimeanza kufanya biashara hizi za kuwa balozi ambassador makampuni tofauti tofauti, kuwa ambassador.
Sasa
Ni hela nyingi, ni mkataba mnono, na ndio maana nimekubali, nimewaita ili kuweza kuwahakikishia Watanzania kila kitu kiko sawa.
unaweza kuambia nini mashabiki wa kazi zako kuhusiana na hichi ambacho leo umesaini?
Mimi niwaambie kitu mashabiki zangu, kwa sababu 60% ni wakina mama wa majumbani ndio wanafuatilia kazi zetu, kutazama, au sio? Na kina mama hivi ndio vitu ambavyo wanavitumia katika kuandaa vitu mbalimbali, ikiwa chakula, kiufupi maisha ya nyumbani. Yaani ukisema nyumbani, mama anasimama mbele. Kwa hiyo ujumbe huu nawafikishia wao waweze kusapoti bidhaa zetu hizi za Senco, pamoja.